Huu ni bilioni 464. Mwaka uliopita ilikuwa 450, lakini ili ziwafikie walengwa ni lazima wawasilishe maombi yao kwa usahihi. Na tulipanga mwaka jana tulikwenda kwenye shule zenye kidato cha 5 na cha 6 na kwenye kambi za JKT. Mwaka huu utaratibu ulikuwa vile vile tukutane nao kwenye shule, lakini ikatokea ili janga la corona, kwa tukasitisha. Vyo shule zilipofunguliwa wakawa wanakimbizana na ratiba na mitihani. Kwa hiyo tukabadilisha utaratibu, tukawasiliana na ofisi za wakuu wa mikoa, wakatuandalia utaratibu kuwatangazia, na tunakwenda kukutana nao huko kwa ajili hiyo hiyo ya kuelimisha ili waombe kwa usahihi. Kwanza mtandao tumeufungua tarehe 21 na tumewasiliana na makao makuu ya JKT. Tunakamilisha utaratibu wa kwenda huko ili hata wale ambao watakuwa hawajakamilisha maombi yao wakati wanajiunga na kambi za jeshi la taifa, basi wapate huduma hiyo wakiwa kwenye kambi za JKT. Nafikiri tutatangaza utaratibu ndani ya wiki moja hii utakuwaje ili kuwawezesha na wenyewe kuomba wakiwa huko kwenye mikoa yote na kuwatangazia. Tunadhani tutawafikia vijana zaidi ya 70,000 kwenye mikoa yote, kwa sababu waliofanya mtihani wa kidato cha 6 ni zaidi ya 80,000. Lakini pamoja na kuwafikia hivi, kuanzia wiki ya pili ya mwezi Agosti tutaanza vipindi vya moja kwa moja vya redio na television. Kwa hiyo popote alipo anaweza akapiga simu akauliza swali, lakini hata sasa hivi kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Twitter, Instagram, Facebook kama HELSB Tanzania unaweza ukauliza. Vile vile tuna namba ya WhatsApp ambayo unaweza ukauliza swali na watu wetu wa dawati la usaidizi wakakujibu moja kwa moja. Lakini hizo zote zipo kwenye mtandao, wakati anaomba pale akikwama anaweza akauliza. JKT. Na sio wote wanaomaliza kidato cha 6 watajiunga na vyuo vikuu. Lakini hii mikopo hawa wote wana haki, ruhusa ya kuomba kwa kufuata maelekezo ambayo yapo kwenye mwongozo. Na wale ambao watatimiza yale masharti, sifa, watapata mikopo. Lengo kwa mwaka wa masomo 2021 ni kutoa mikopo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakao kuwa wanaingia kwa mara ya kwanza 54,000, si chini ya 54,000. Mwaka huu ilikuwa 49,050. Kwa hiyo itaongezeka kidogo, na ndio maana hata budget imetoka bilioni 450 hadi 464. Kuna hatua kubwa zimepigwa kwenye kurejesha. Utakumbuka miaka minne mitano iliyopita tulikuwa tunakusanya shilingi bilioni 2 kwa mwezi. Sasa hivi tunakusanya kati ya shilingi bilioni 15 mpaka 17 kwa mwezi. Kwa mwaka huu taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi tumekusanya zaidi ya bilioni 192. Mwaka jana ilikuwa bilioni 183. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana waajiri ambao wanawasilisha kwa wakati. Tunawashukuru wanufaika ambao wanatimiza wajibu wao kwa kurejesha, kwa sababu zinasaidia kuwanufaisha wengine. Kwa hiyo kwa maana ya hali ya urejeshaji tunakwenda vizuri, na lengo letu ni kuongeza zaidi hii kasi ili yeyote ambaye alinufaika arejeshe na kuiongezea serikali nguvu ya kuwa na fedha za kutosha za kukopesha wanafunzi wengine.
Mwalimu John Angetile Mwakitile ni mwalimu wa Sinde. Kikweli tuna changamoto kubwa kwenye swala zima la mikopo katika elimu ya juu. Unaweza kuwa ni mtumishi lakini kwa kiwango unachokuwa unakipata kinakuwa ni kidogo, huwezi kujitosheleza kusoma kwenye elimu ya juu, unahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba mkopo tukiwa na maana kwamba tunahitaji tupate mkopo kwa maana kwamba iweze kutusaidia kufacilitate shughuli zote zinazohusiana na masuala ya shule, kwa mfano kulipa ada na mengineyo ambayo yanakuwa ya msingi kama accommodation mbalimbali, stationery, ada. Kwa hiyo unaweza uka apply lakini kwa bahati mbaya kwa anaangalia vigezo vingine ambavyo vinaweza kabla ni mtumishi akajua una uwezo wa kuafford lakini kumbe hauwezi kuafford. Ombi langu kwa serikali, itizame sana walimu wote ambao au watumishi wanaojiendeleza ili waweze kupata mikopo, kwa sababu kiwango wanachokuwa wanapata wakati mwingine kinakuwa hakiwezi kuwatosheleza kuweza kupata mkopo. Kwa tunaomba serikali izingatie watumishi wote wanaojiendeleza kwa ajili ya kupata mikopo kwa ajili ya kujiendeleza ili taaluma yao iweze kuja kusaidia taifa.
Kwa majina naitwa Paulina Emmanuel Samson, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, College ya Mbeya.
Elimu wanatoa bodi ya mikopo inatusaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna tuliapply mara ya kwanza tukakosea, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu juu ya tufanye nini tu apply, tufanye nini tunufaike. Lakini kwa elimu hiyo sasa hivi hapa natumaini kama tutaelewa jinsi ya kufanya na kitatusaidia tunavyo apply mikopo yetu tunufaike mikopo hiyo itusaidie.
Kwa majina naitwa Ipiana Daudi Mwakyoma. Kwanza wengi tulikuwa hatujui huu mchakato wa mambo ya bodi ya mikopo, uombaji nini, ndio changamoto kubwa tunayoipata. Kwa kutokana na hii elimu inayotolewa hapa na bodi ya mikopo, nadhani yale mambo mengi ambayo tunakutana nayo huko mtaani, tunayoelezewa mambo ya internet, kwa kiasi kikubwa tutaweza kuelewa na kiukweli tutaweza kuomba vizuri na tutaweza kuwasaidia watu wengine ambao wako mtaani huko ambao hawajaweza kuhudhuria katika siku ya leo. Manake wengi hawaelewi, tumebaki tu tunahadisiwa kwamba unafanya hivi unafanya hivi, lakini leo natumaini kwamba tutaweza kuelewa na tutakuwa mabalozi wazuri huko mtaani.